Umepata ni mke, ni mzuri, umempenda kweli, kila kigezo ambacho ulikuwa unahitaji anacho, lakini hajui kupika. Ni vyema, lakini tafuta njia ya hekima, njia ya busara ambayo utamwambia. Na kama ni mtu ambaye ana akili, ni mtu ambaye anajua kwamba anayekuambia anakupenda, basi ile jambo ama ile kasoro ambayo utakuwa umemwambia ataichukulia in a positive manner. Lakini kama ni mtu ambaye hajui maana, basi ndipo pale unaweza kuta mtu akakasirika ama akahisi kwamba unamuonea. Lakini anayejua maana ya kuambiwa lazima atakaa chini, atafakari na ajue kwamba ni kweli huyu ameniambia. Kwa sababu gani? Yu anipenda. Siku zote anayekuambia anakupenda, lakini yule anayeamua kufa kikondoo, huyo hana mahaba na wewe. Anayekupenda kweli atakwambia, hata kama ni uchungu utameza ama utatema, lakini atakwambia. Na anasisitiza kwamba ni umwambie kwa njia ya hekima, sio kama kumkebehi ama kumkejeli. Hapana, unatafuta njia ya sawa, unamwelekeza, unamwambia ili apate kujua labda pengine yeye ana tatizo lake liko wapi, ndio atajua. Amini usiamini, msikilizaji, haya ya kwamba mtu unahofia kwamba nikimwambia atasikiaje. What if aje ajue, aambiwe na jirani ama aambiwe na mtu mwingine, atasikiaje? Ataanza kujiuliza maswali, huyu ambaye naishi naye ndani ya nyumba siku zote yanijua kwamba mimi katika mapishi siko mweledi sana, hajaniambia mpaka ndugu yake, mpaka jirani, mpaka rafiki yangu ndo anakuja anaona hiyo kasoro ndo ananiambia. Wewe atakuchukuliaje mwenye mnaishi nyote pamoja, ambaye unajigamba nje kwamba unampenda na hujamwambia kasoro yake, hujamwambia tatizo lake? Unadhani huyu atakuchukulia vipi? Chukulia mfano, kuna baadhi ya watu ambao wamejaliwa. Kuna wale wamejaliwa, kuna wale labda pengine ni kwa sababu tu ya uchafu wao na uzembe wao. Unakuta kuna baadhi ya watu ambao anapozungumza na wewe, kinywa jamani kinatema, kinywa kinaleta. Kwani unajiuliza kwamba huyu mtu hajaoa, huyu mtu hajaolewa, ni kwa sababu gani aliye naye anahofia kumwambia, hataki kumwambia? Sasa wakati wewe hutaki kumwambia mwenzako kwamba ni kweli mke wangu, ni kweli mume wangu, wewe uko na tatizo la kwamba mdomo sijui, labda hupigi mswaki vizuri, labda pengine ni ugonjwa, kwa sababu ziko sababu tofauti tofauti ambazo zinapelekea mtu kinywa chake kutoa harufu mbaya. Sasa wakati wewe unamsikia mwenzako ana hiyo changamoto ya kutoa harufu mbaya mdomoni, wewe humwambii. Sasa wafanyikazi wenzake wanamsimanga ile kumwambia, yani kuongea chini kwa chini, anapozungumza mbele ya halaiki ya watu, wengine wanabaki kushika pua. Wewe utahisi vipi iwapo ni mtu unaishi naye lakini wewe hutaki kumwambia, mpaka mwenzio anasimangwa vipembeni? Ni mkeo, ni mumeo, ana changamoto ya kunuka kikwapa, wewe ndani ya nyumba unaishi naye, unaamka naye kila siku, hutaki kumwambia. Eti unahisi kwamba nitakapomwambia atanichukuliaje? Ataona kwamba simpendi. Nikimwambia atakasirika, nikimwambia atahisi namwaibisha. Sasa kuliko wewe umwambie, wewe hutaki kumwambia. Kwa sababu gani? Unaogopa eti. Kwa hiyo je, wewe uko radhi mkeo, mumeo anasimangwa kule kazini kwamba fulani usimuone vile ananuka kikwapa, wewe uko radhi? Kwa sababu unajua lakini hutaki kumwambia, eti unaogopa. Wewe hivyo utakuwa unasikia raha? Mkeo anasimangwa ofisini, mkeo anasimangwa anapotembea barabarani kwenda sokoni, watu wanamsema yule naye hana mume yule, huyu naye hana mke huyu. Wewe utakuwa unasikia vipi? Lakini ungekuwa umemwambia yasingefikia hapo. Jamani, kama kweli mtu unampenda jinsi alivyo na kumthamini, ni bora ukimuona na tatizo, changamoto, kaa chini, tumia busara, tumia hekima, Umwambie wewe, inakuwa ni bora zaidi kuliko kuzungumzwa vipembeni, kuliko kusimangwa na majirani na marafiki. Jamani, si vizuri.